Watu walikuwa wanaongojeana hapa, wanapatia escort ndio watembee katika hii county, lakini tangu serikali hii iingie tumepata support kubwa sana. Mambo ya equipment ya formed up units tumepata, mambo ya mafuta kwa hizi equipment zetu tumepata support hii ya community engagement, wazee kukutana kwa kila ward, hiyo yote tumepata na tumeendeleza kuleta amani katika watu yetu. Kwa hivyo hata NPR hatukuwa nayo, lakini tumepata around 160. So mambo inaendelea katika Isiolo na katika hii jamii tuko na jamii wale wakubwa hapa. Kulikuwa na a lot of tension amongst the communities: Meru, Borana, Samburu, Turkana, Somali na wengine wao wengine. Kulikuwa na a lot of tension, lakini sasa hivi kuna utengamano ambayo inaendelea na tunaendelea tukitumia elders, wazee wa elders ambao wako hapa, au wazee ni wazee wa amani kabisa. Saa zingine wanatishwa na wakora, lakini wamesimama kidete kuhakikisha kwamba amani inadumu na wanalaani hata wale wakora ambao wanawasumbua. Kwa hivyo mimi naweza sema sisi tuko na bahati na nilikuwa nikisema hii ndio serikali itamaliza mambo ya banditry, na within the last one year peke yake hiyo mambo imekuwa. Sasa hivi ile kidogo tu inapenya, tunashughulikia. We are making arrests. Wakiiba tuna recover. Kwa hivyo mimi nataka tu kuripoti kwa waziri ya kwamba machiefs ngao wanafanya kazi pamoja na waheshimiwa wa bunge na MCAs, tunashirikiana pamoja. Kwa sababu ya tulibrief wewe mambo ya security katika Isiolo, sitataka kurudia, na hii mkutano ni wako. Mimi najua hao watu wanaongojea kuongea yale ambao wako nayo. Asanteni sana.